Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na HB. Tupige na story tu namna ambavyo ameona fight zilizoandaliwa, lakini pia clear ye kama management ya Fadhili Majiha baada ya story kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Majiha amevuliwa ubingwa. Maanake tuliona mabondia wawili Majiha pamoja na Ibrahim Mafia wamevuliwa ubingwa WBC, lakini yeye atazungumzia kwa upande wa Majiha imekuwaje, lakini pia nini kimesababisha mpaka kimya cha hiki muda mrefu. Boss, kwema?
Kwema, habari za siku?
Salama, tuko vizuri?
Ah, tuko vizuri sana.
Pirika pirika.
Ya, tunapambana mwana. Tunapambana. Sio unajua kale, tunapambana. Ndio.
Bwana, taarifa kwenye mitandao ya kijamii zilitembea kwamba Majiha amevuliwa ubingwa wa WBC, amekaa mwaka mmoja na nusu hajapata fight ya kutetea belti yake. Story ikoje? Labda leo tuweke wazi kwa upana ili kila mmoja ajue sababu za Majiha kuvuliwa ubingwa ni ipi na kweli kama amevuliwa ubingwa au la.
Ya, kwanza niweke sawa, Fadhili Majiha hajavuliwa ubingwa, ila ubingwa uko vacant, ule mkanda uko vacant. Na ni sababu ambazo tumekuwa siku zote tunaziongea. Afadhali wewe umekuja kuniuliza kuliko wale ambao wana publish mambo kwenye mitandao bila kujua. Ni kwamba tuna mahusiano mazuri na WBC, as you know, si ndio watu wa kwanza kuleta mkanda wa WBC nchini. Nafahamu tumekuwa nawe bega kwa bega na kituo chako. Mkanda umekaa muda mrefu bila kupiganiwa, na kama unaona tulipata favor ya kusubiriwa ambayo sio kawaida kabisa kwa sababu yale mahusiano yetu. Lakini tatizo ni lile lile kwamba amekosa opponent, angefanyaje? Angejipiga mwenyewe. Mara ya mwisho tulisema itakuwa ni mwezi wa 4. Mwezi wa kwanza tarehe 31 kilichotokea uliona, tukaja ku fight na bondia kutoka India. Tukawa tumeahidiana na bondia mwingine mwezi wa 4, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Ya, kwa hiyo kwa ujumla tuongee tu kwa kumtilia heshima bondia namba 1 Tanzania wa muda wote. Yaani yule ni mbuzi, yani wanaita goat. Kwa sababu unavyoona umesema ni muda mrefu haja fight, lakini ka fight Januari, japo haikuwa kwenye huo mkanda wa WBC. Na alikuwa fight kwa ajili ya mkanda wa WBC. Kwa hiyo unaweza ukaona juhudi za management, unaweza ukaona juhudi za Fadhili Majiha zinagonga mwamba. Watu wanamuogopa, lugha inabaki pale pale. Kwa hiyo sasa kama hana wa kupigana naye, hana opponent, anafanyaje? Atafight mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwamba tutumie lugha ya heshima ya star kwamba sio kavuliwa. Nilitoa mfano juzi, kuvuliwa ni kwamba labda tufanye umepewa cheo jeshini alafu umefanya makosa ukavuliwa. Fadhili Majiha hajafanya makosa. Kilichotokea ni kwamba amekosa opponent, mwisho wa siku mkanda umekuwa vacant.
Kwa hiyo mnao pia nafasi ya Majiha kuchezea tena upya mkanda.
Sisi always tuko pale kwa ajili ya fight. Muda wote tupo kwa ajili ya kupambana, lakini tunachogundua, last time nilikwambia ngumi zinaelekea kubaya. Watu sasa hivi wanachagua smooth. Sasa Majiha sio smooth. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba maybe ambacho inaweza katokea, anaweza kaendelea kukosa opponent, ila as a management tuna mpango mkakati mwingine kabisa tofauti na huu ambao watu sasa wameona wanauzoea. Kwa hiyo tuna mpango mkakati na tumeamua kuwa silent sasa. Kwa hiyo siku ya tukio tunafanya. Sasa kama unaagana na bondia anachukua kila kitu, mnakubaliana mkataba, siku tatu before anakataa kufight, tutafanyaje zaidi? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa nje, maana ndani tumekosa opponent, Afrika tumekosa opponent, tuangalie, sijui kama wanaambiana, sijui wanaangalia rekodi, mimi I don't know. Kwa hiyo ndio hivyo, tunasikitika kwa sababu lengo letu si ni kufight, lakini hicho hakitokei. Hilo ndio lilopo.
Tulipiga story ukasema kwamba ngumi zinakwenda kufa.
Yes.
Hapa kati kuna matukio mengi yalitokea. Tuliona Mafia aliandaa fight ilichezwa mara mbili, ilichezwa siku mbili, ilichezwa mara mbili, ilichezwa siku ya kwanza tukasikia opponent amepata matatizo, ikachezwa tena siku nyingine. Lakini pia kumekuwa na hao mabondia ndizi. Ukitizama fight nyingi watu sasa hivi wanalalamika. Kila mmoja anaona bwana sio fight kali, bwana sio fight kali, zimekuwa hivyo. Hiyo kutafuta mabondia ndizi ndio tunaenda kushusha boxing yetu, ama hizi sasa hivi kila mtu anahitaji kupata nyota, ndio imekuwa chachu.
Ya, hiyo ndio chachu, na nadhani kama watu wa boxing regulator wangeliangalia vizuri, wakaangalia uwezo kabla ya kuidhinisha fight, kwa sababu vinginevyo tunapoteza ladha ya mchezo wenyewe husika. Unaona kabisa ubondia afai. Kama bondia tulipiga naye siku kutoka India hakuwa wa kiwango cha yule. Huo ni ukweli. Unajua mimi siongei kwa sababu ya kambi nyingine au mabondia wengine. Hakuwa ni wa kiwango cha Majiha, hakufaa kupambana na Majiha. Lakini kwa sababu kama nilivyokuambia tumekosa nyati, tunapitia tangedere, kwa ndicho kilichotokea. Sasa hawa wenzetu sijui wao katika kambi zao kama ni kweli na wao wanakosa, lakini kwa ukweli Mimi sivutiwi sasa hivi hata kuangalia mapambano mengine, yani nafanya kuamua tu kwamba hii pambano matokeo ndo haya, yani mapambano yanayotabirika. Sasa hatukuzoea hivyo. Wewe hali unanifahamu au unafahamu HB Sadek, mimi na Hamisi tulivyo, kwamba toka mwanzo tukitenza fight yetu sisi ni moto moto, na ukichukua hela yetu sisi unajua ni moto moto. Hicho ndio tunataka sisi kiwepo, ladha iwepo. Mtu anachukuaje milioni 10, milioni 20 na anaenda kurelax? Sijui au wanagawana na opponent mwingine. I don't know. Lakini mimi sio muumini wa mapambano ya ku yani kama exhibition. Mimi sio muumini wa mapambano hayo. Kwa hiyo sivutiwi, napunguza, sio wakati ule kila wakati unaniona kila mechi nipo. Kuna mechi zinazotabirika, unajua kabisa akiandaa fulani fight haipo. Hicho ndicho ninachokijua mimi.
Kibiashara, na tumewasikia maoni ya Watanzania wengi hawaridhishwi na mwenendo wa boxing. Kwenu sasa kama as promoter kibiashara na walaji wenu kama hivyo wanalalamika hawaridhishwi na namna ambavyo mapambano yanaandaliwa na mabondia kutoka nje wanavyokuja kuperform.
Mimi siridhishwi kama nilivyokuambia mwanzo, lakini kibiashara ni mbovu. Ni mbovu kwa sababu hii labda bado washabiki wanaendaenda, lakini mwisho wa siku wadhamini wakijua kwamba kinachofanyika hakiridhishi, sidhani kama tutakuwa na mwendelezo mzuri kwenye boxing industry. Tunaelekea kubaya, kubaya sa. Na mimi huwa nikisema nakwambia, last time nilikwambiaga swala la kubaya. Kwa hiyo boxing regulators hawa mimi TPBRC wanatakiwa waangalie kwamba kama ni bondia tunataka apambane, pawe na hadhi ya fight. Fight hii tunaipa nyota kadhaa, na hizi nyota tunataka bondia wa aina kadhaa, na hata wadhamini, hata Azam waangalie bwana, kama wewe umeandaa pambano la nyota kadhaa, kwa hiyo kama hata tunakulipa kwa udhamini, tunakulipa kwa kiwango kadhaa, automatic hii itakuja. Mwisho wa siku unachokiona vile vile, au tuibue mabondia wadogo, kwa sababu amini usiamini, mabondia wadogo ndio wanaofight vizuri na wanavutia kuliko mabondia wakubwa ambao tayari wana majina. Hilo ndio naliona. Na wale wenye majina wanataka wa maintain status zao, hawataki wapigwe washuke. Sasa hiyo haipo. Leo sasa hivi unajua fulani akikutana na fulani, unajua kabisa matokeo ni yale yale. Hii sio fight. Kwa hiyo tunakuwa na mabingwa ambao sio halisi. That's why unaweza ukaona kwa nini Majiha hapigani, lakini still yuko namba moja. Boxer wametoa juzi. Mara mwisho amefight lini? Yuko nyumbani tu kwenye kochi anapata linki zake zinaendelea, kwa sababu wanaofight hawafight kwa kiwango vinavyohitajika. Kwa hiyo tunaenda mwisho wa siku boxing industry inazidi kushrink, kukonda, haivutii sana. Hata ukiingia mitaani ukitafuta mitaa maoni kwa wadau, unaona kabisa yule, ile ile, hata iliyopita watu hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi, bila kuwakosea heshima wapambanaji, lakini naona hatupo katika mpangilio mzuri ambao tulienda nao, na tunakoelekea tutashindwa kuwaheshimisha wadhamini wetu, hatimaye watakufa moyo. Hilo ndio naliona mimi.
Tuzungumzie pambano la Ibrahim Mafia na Alvin kutokea Alvin Kamakiu kutokea Filipino. Ni bondia ambaye fight ya kwanza alishinda kwa KO, fight ya pili akapoteza kwa pointi. Maoni yamekuwa mengi, wengi wanahisi kama majaji hawajatenda haki. Lakini kesho yake baada ya fight tukaona video akiwa jeshi la polisi, daktari wa TPBRC Dr. Dija wakifanya ukaguzi kwenye chumba ama kwenye nyumba ambayo Alvin alikuwepo na wakakuta kuna dawa, lakini mwenyewe amekiri kwamba zilikuwa ni dawa za kuongeza vitamin, sio za kuongeza nguvu. Kwa hiyo story iliishia hapo, hatukupata tena mwendelezo wake nini kilitokea. Lakini kuna watu wanatafsiri, bwana jamaa alikuwa anaongeza nguvu ni kama hivi, kwa namna ambavyo wakimuona alivyokuwa ana fight kwenye ringi. Kwako tukio kama hili na kwa tasnia yetu ya ngumi unalitafsiri vipi?
Ni sijui nisemeje, lakini yeye bondia akasema ni dawa ya kuongeza vitamini. Hawa ambao wameenda kukagua na ambao ni wataalamu hawajasema kitu. Kwa mimi siwezi nikasema kitu, lakini hizi propaganda ndogo ndogo, kama ni kweli ni propaganda, sio kitu kizuri. Na hofia kwa siku hata Majiha ataambiwa hivyo, kwa sababu yule jamaa mimi namjua vizuri sana. Sikuliangalia ile pambano, sikwenda na sijawahi kufanya review ya ile fight. Sijawahi kufanya hivyo, nadhani kukosa muda au kutokuvutiwa, vyovyote itakavyokuwa, lakini ujumla wake ni kwamba sijawahi kuliangalia lile pambano. Lakini sisi tuwaachie mamlaka walioenda kukagua, na kwa nini walianza kukagua, kwamba haikuwa kawaida. Yani lazima tuangalie kwa nini walianza kukagua. Kwa nini hawajawahi kuwakagua wengine? Kwa nini ikawa yeye? Kwa sababu kashinda mara mbili. Walivyokagua walichokipata ndicho walichokikuwa nakitarajia. Na je, wamekuwa na utaratibu huo? Mimi niko kwenye boxing industry kwa muda mrefu na fight nyingi nimeziona, sijawahi kuona swala hilo la ukaguzi. Kwa hiyo labda ni utaratibu mpya uliokuja nao ni mzuri vile vile, lakini sitaki kuingia sana ndani huko, ila siamini kwa sababu wanajua kabisa Wale mabondia kwamba madhara ya kutumia dawa za kuongeza nguvu ni hizi, lakini yeye kakiri. Ingetokea comment ya kusema no, hizo sio dawa za kuongeza za vitamini, ni dawa za kuongeza nguvu, tungesema je, ni dawa zipi zinazoruhusiwa? Bado tuna mapungufu katika sheria zetu. Labda hata hizo dawa za vitamini labda unadhani ni shida vile vile, lakini shida ilikuwa ni nguvu, ilikuwa ni punch ngumu, au ilikuwa ni technique? Hebu sisi ambao ni wadau tuangalie hapo. Je, yule tulimuona kabisa ana punch nzito, alikuwa anavumilia punch, alikuwa na technique zaidi ya opponent wetu, au alikuwa hachoki? Na ni lazima kuchoka. Ushawahi kumuona Majiha anachoka? Kwa hiyo haya yote inategemea unafanya mazoezi vipi, lakini ninachokijua mimi tumefight sana na mabondia wengi kutoka huko Philippines. Wale jamani maisha yao, wale wana maisha magumu. Na ninavyokuambia michezo ya boxing mingi inatoka kwa watu ambao wana maisha magumu. Wale watu wanajua ngumi, wale watu ni strong. Mwangalie Pacquiao toka lini alichoka? Anapigwa na Mayweather hajawahi kuchoka. Wale vyakula wanavyokula tofauti na sisi bro. Lazima tukubaliane. Huwezi ukatoka katika lenki moja. Yaani lazima tukubaliane, wale jamaa wako mbali zaidi. Na hata mwanzo labda kwa sababu mwanzo alimpiga, mara ya pili kampiga tena, watu sio kawaida, mazoezi. Unaona? Mazoezi. Kwa hiyo tusipende mimi sitopenda kuingia ndani kwa sababu nitakosea heshima Dr. Hadija, mamlaka ya polisi, na nitaingilia uchunguzi ambao mimi sikuwepo, ila siamini mpaka itakapotoka official report. Kwa hiyo mpaka sasa hivi siwezi nikaa na majibu zaidi ya hilo.
Sawa. La mwisho, naibu waziri wa sanaa, utamaduni, habari na michezo, Hamisi Mwinjuma Mwana FA, kwenye moja ya interview yake ambayo alifanya hivi karibuni na Bidazen, amefunguka issue ya arena. Amesema tayari serikali ishatenga eneo ambalo lilimention ni Kawe, kwamba arena itajengwa pale Kawe muda si mrefu. Kilikuwa kilio chenu boxing, wasanii, kila mmoja anazungumza lake. Kwa kauli hii ya kuona sasa serikali imeamua kutenga eneo na liko mjini kwa maana ya center Kawe pale itajengwa hiyo arena, tunaenda kuinua michezo yetu yote kijumla kwa asilimia ngapi? Lakini pia unamwambia nini serikali kwa hii hatua ambayo wameiona kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye michezo?
Ya sisi ambao tuko kwenye tasnia ya michezo tutakuwa na matumaini kwamba tuna uwezekano ule, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu labda hatujui hiyo mikakati itakayokuja itatufavor lini, yani itatufavor vipi sisi, kwa sababu kama ukiangalia promoters tunachohangaika nacho, utakuta mtu anaenda kulipia ukumbi milioni 20, milioni 15. Mlimani City hapa kumbi za hapa hazishikiki. Alafu unatoka hapo kulipia mabondia, kulipia nini. Je, hiyo arena inayokuja kwa sisi boxing industry itatusaidia kwamba patakuwa na gharama nafuu? Lakini kama itakuja business as usual, bado kumbi tunazo ambazo sisi tunalilia gharama na bado kumbi zinakidhi. Kwa hiyo arena inaweza ikaja, tusubiri kwamba watakuwa na utaratibu upi, lakini kama utaratibu utakuwa ni wa gharama kubwa, bado sisi haijafikia hatua ambayo itatufavor. Huo ndio ukweli. Tulikuwa tunalilia arena, lakini ninachokuwa nasema mimi, hata interview yangu ya mwisho mimi na wewe nilikwambia kwenye mpira na sekta nyingine nyingi zishakuwa kubwa. Mpira ukitaka uwakilishe taifa unawakilisha na watu 11, 22 mpaka 25. Ngumi bondia mmoja anawakilisha taifa na analeta vizuri sifa, ina maana kama ni kombe analeta. Kwa hiyo macho wangekuwa sana, naona sasa hivi angalau wanakuja kuja, lakini wangekaa na sisi promoters watusikilize tunasema nini, changamoto ni zipi, kwa sababu without promoters no boxing. Lazima tukubaliane. Matokeo yake ni kwamba kwenye industry ya boxing, boxers wako wengi zaidi ya 400 kama sitokuwa nimeenda tofauti, ambao hawana mapambano. Platform ni ndogo. Tukiangalia hapa tunategemea ambao wanafanya vizuri ni Azam peke yao. Wengine ambao wanaongezeka ni wapi? Serikali inachukua vipi? Je, inawasaidia vipi promoters? Lakini vile vile wale ambao ni icon ya taifa kwenye boxing kama Fadhili Majiha ambaye ni GOAT, ambaye amekaa muda mrefu, anafanyaje? Ile ni nyara ya taifa, wanaiacha tu hivi hivi. Mwisho wa siku ni sifa, hamna chochote. Kwa hiyo arena sawa. Je, watakuja na utaratibu gani kwa boxing industry? Hatujui. Inawezekana kwenye music watafanya vizuri kwa sababu wanakosa kumbi za maana labda, lakini sisi kumbi zilizopo zinatutosha. Je, kilio chetu ni kumbi? Kilio chetu ni gharama za kumbi, ndio hicho. Kwa hiyo yawezekana zikaja hiyo arena na ikatupunguzia tena hiyo disaster, tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua, hata kama sio sisi, lakini tasnia ya michezo itakuwa imeenda juu kidogo.
Sawa, shukrani.
Okay, asante sana.